Nikukaribisha, karibu sana mtazamaji, karibu sana mwanafamilia, karibu kuitazama channel yetu ya Bio Media. Langu jina kwenye 1 na 2 ni Official Rose D, ukiniita hivyo unakuwa umeua. Lakini pia nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata zile taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukukusanyia. Nini ambacho kimeweza kumake headline kwa upande wako, pengine haujui, nikukumbushe subscribe, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu na maudhui yetu yote ambako tutakuwa tunayaachilia hapa katika channel yetu ya Bio Media. Mwanafamilia, kama huja subscribe, subscribe kwa sasa hivi utaweza kujipatia habari mbalimbali, habari za udaku, habari za kijamii, siasa, burudani, michezo, unaweza kujipatia hapa. Karibu sana, tuangazie taarifa ya Mbosso ambayo ametoboa siri, nimeondoka WCB Wasafi ili nimtumikie Mungu wangu, siumwi, nyimbo yangu ya Power hakuandika Diamond Platnumz. Unajua bana, msanii Mbosso Khan ambaye aliwahi kuwa msanii wa Wasafi chini ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ameweza kuwashangaza mashabiki zake mitandaoni mara tu baada ya kuongea kauli tata ambapo alisikika akisema kuwa ameondoka WCB Wasafi, lengo ni ilikuwa amtumikie Mungu wake. Lakini pia alifunguka kusema kuwa hakuondoka Wasafi kisa ana ugomvi na Zuchu, hapana. Pia kuondoka Wasafi kisa alikuwa anaumwa, hapana. Kwa sasa yupo poa, hana ugonjwa wowote tena. Ikumbukwe kwamba Mbosso kuna wakati anaondoka wa WCB Wasafi aliumwa ghafla na kulazwa hospitali kwa madai kuwa anaumwa ugonjwa wa moyo, na mara nyingi moyo huwa hauponi, lakini ameweza kuwasanua mashabiki na kusema kuwa haumwi kitu, kwa sasa yuko poa, yuko vile vile. Mbosso aliweza kupata wasaa kulizungumzia hilo jambo la ngoma yake pia inayojulikana kwa jina la Power kutoka kwenye albamu yake ya Room Number 3. Kwa wimbo huo kwamba wimbo huo hajatungiwa wala kuandikiwa na Diamond kwa sasa. Hawezi kuzungumza kitu mpaka Diamond atakapoongea kuhusu nyimbo hiyo. Ila kiufupi tu ni kwamba hiyo nyimbo hajatungiwa na Diamond, na hata ukubwa tunaouona kwa sasa kupitia nyimbo hiyo, yeye ndo amepambana na anawashukuru sana mashabiki zake, lakini Diamond hahusiki kwa chochote. Kauli hii bwana ya Mbosso kuhusu nyimbo yake ya Power imetokana na kauli ya chawa wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Baba Levo. Juzi kati hapa aliweza kuongea kuwa karibia nyimbo zote zinazohiti kwa Mbosso ikiwemo hii ya Power na hata Aviola, Diamond ndo ameweza kuandika hizo nyimbo. Kwa hiyo Mbosso alipoondoka WCB Wasafi aliona aanze na nyimbo hizo na zimeweza kumpa umaarufu sana, hata kuja kuimba nyimbo nyingine zihiti kama hizo ambazo zimefanya vizuri kwa sababu ameandikiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mbosso amekanusha kuwa Diamond hahusiki kwa chochote kile. Mashabiki wamezungumza kuwa ni kama vita hivi inaanza kati ya Mbosso lakini pia aliyewahi kuwa bosi wake Diamond Platnumz, kama ambavyo imekuwa kwa upande wa Ibra pamoja na Harmonize ambaye alikuwa ni bosi wake katika lebo ya Konde Gang. Sijui kwa nini wasanii wanapotoka kwenye lebo mbalimbali huwa wanajishindisha ama wanajishindanisha au kutafuta mabifu na mabosi zao. Si kauli zangu bana, zilikuwa ni kauli za mashabiki, lakini pia kauli ambayo Mbosso ameongea, unadhani kama Diamond akisikia pengine atajisikiaje? Ukiangalia yeye ndo kila kitu katika mafanikio ya muziki wa Mbosso mpaka sasa. Hebu tuandikie kwenye comment section juu ya hili, unadhani pengine hii kauli ambayo Mbosso ameongea kuhusu Diamond Platnumz ya kusema kuwa ameondoka WCB Wasafi ili amtumikie Mungu wake alikuwa na maana gani? Kwamba alipokuwa Wasafi alikuwa hamtumikii Mungu ama ina maana gani hii? Lakini pia unadhani pengine nyimbo ya Power ametunga kweli Diamond Platnumz kama ambavyo Baba Levo amekuwa akiweka mashinikizo kwenye mitandao ya kijamii, ama ni kweli Mbosso amepambania kazi zake na kuhakikisha kwamba anatafuta nyimbo zake ambazo zinafanya poa katika industry ya music, ama vipi? Mimi sina la ziada katika hili, niendelee tu kukukumbusha usubscribe, utufuatilie, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako zinaachiliwa katika channel hii ya Bio Media. Tuko vyema kabisa kwa ajili ya kukuhabarisha. Niendelee kukukumbusha kusubscribe, kucomment, kushare, kulike, kufollow, itakuwa inapendeza. Jina langu mimi ni Official Rose D. Tukutane tena kunako next video kwa uzuri kabisa kwenye kupitia maoni ya kwako, lakini pia kwenye kukusanua taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tumeweza kujikukusanyia na kuendelea kukuhabarisha. Kipi kimeweza kumake headline, kipi ambacho kina trend, kipi ambacho kimeweza kujiri, utaweza kukipata kupitia channel yetu ya Bio Media. TikTok pamoja na Facebook tunapatikana, jina ni moja tu, Bio Media.